Okay. Mtazamaji wa Barmedas TV, nikukaribishe sana katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Sikika. Ni Sikika mpaka kieleweke. Siku hii ya leo tuko maeneo ya Mabatini, ni maeneo ya Kabengwe ambapo tutakuwa katika baraza la wanywa kahawa Bakama hapa hapa Mabatini. Ninayekualika naitwa Rehema Evans, na siku hii ya leo tutaendelea na mada yetu tuliyokuwa nayo wiki iliyopita kuhusiana na umuhimu wa jamii kujiunga na mfuko wa bima ya afya, na tutakuwa na wageni wetu tuliokuwa nao wiki iliyopita, ndugu Michael Chegeni pamoja naye Jalat Mshashu. Hawa wote ni kutoka shirika la bima ya afya NHIF. Ninayekualika naitwa Rehema Evans. Endelea kutazama Barmedas TV, usitoke hapo maana ni lazima akieleweke. Kama uko nyumbani basi ni kukaribisha sana uweze kufika katika maeneo haya ili uweze kukutana moja kwa moja na wageni wetu ambao tulikuwa nao wiki iliyopita pia, lakini na leo tupo nao tena baada ya kuona kwamba hii mada imeongelewa lakini muda haukututosha, tukaona ni vyema tukawarudisha tena ili tuweze kujua vizuri kabisa kuhusiana na umuhimu wa jamii kujiunga na mfuko wa bima ya afya. Na kama ilivyo kawaida, nikifika kwenye baraza lazima nikaribishwe na wenyeji wangu. Siku hii ya leo niko na mwenyekiti Wilson Shukuru, lakini pia yupo diwani Deus Lucas Mbehe. Nitaweza kuongea nao ili waweze kunikaribisha vizuri, kwa sababu siwezi kujisikia vyema kama sijakaribishwa na mwenyeji mwenyewe. Kwa hiyo naomba mwenyekiti uweze kusalimia wananchi na watazamaji wa Barmedas TV.
Bakama, wana Bakama na mheshimiwa mgeni wetu, mheshimiwa diwani Barmedas TV, karibuni sana kwenye baraza hili. Mjisikie mko huru, mjisikie mko nyumbani. Hapa ndo Bakama kwa watu watulivu, watu makini. Pia wana Bakama, karibuni kusikiliza mada na kusikia hoja na kuuliza maswali ili mpate kuelewa zaidi nini maana ya bima ya afya na umuhimu wake katika jamii. Karibuni sana wana wa Barmedas.
Asante Barmedas, siku zote sisi tumekaribia afu tunatangulia wengine wanafuata. Naomba diwani uweze na wewe kutusalimia, ukasalimia wadau walioko hapa, watazamaji pia walioko nyumbani. Kama kuna uwezekano wakaribishe kabisa, labda wakikuona diwani wataamini kwamba kweli uko live hapa. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kama alivyotambulishwa kwa jina, naitwa Deus Lucas Mbehe, ni diwani katika kata hii ya Mabatini. Ndugu zangu mnaoangalia moja kwa moja kipindi hiki kutoka eneo la Mabatini katika eneo maarufu kama Bakama. Kwa wote mliopo majumbani, karibuni sana muweze kusikia mada zilizopo leo kuhusu bima ya afya. Bima hii ni ya muhimu na msingi. Kama ilivyosikia katika wiki iliyopita, serikali inaendelea kuboresha bima ya afya. Kwa tuna mgeni wetu hapa atatujuza wameboresha nini, tufanye nini na nini wajibu wetu sisi kama wanajamii kuweza kujiunga na bima ya afya, kuna faida gani? Kwa hiyo nisingekuwa msemaji sana, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha Barmedas TV, kuwakaribisha wananchi wanaoangalia Barmedas TV, pia vile vile kuwakaribisha wanabakama kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Mabatini. Nyewe mnawawakilisha sasa hivi kwenye matangazo ya moja kwa moja haya. Kwa hiyo muulize maswali, mtoe ushauri na mapendekezo kwa ajili ya kuboresha bima ya afya. Baada ya kusema hivyo, nasema karibuni sana na nafungua rasmi mjadala moja kwa moja. Asante.
Asante sana diwani, ninajisikia amani hivi sasa kwa sababu nimeshapewa kibali na nina mamlaka ya kujidai kwa sasa. Niseme tu mtazamaji uliyeko nyumbani, kama uko Mabatini itakuwa ni vyema kabisa ukaja mwenyewe mahali hapa ukaweza kuuliza kile ambacho unataka kuuliza, kwa sababu ukitegemea kwamba mtu fulani yupo atakuwakilisha atauliza, afu asipouliza inakuwa kidogo inaleta shida. Kwa hiyo itakuwa vyema kama ukaja. Tupo na Michael Chegeni hivi sasa ambaye yeye ni afisa matekelezo kutoka bima ya afya. Wengine wapo wanakuja, tunawasubiria, tunaendelea kuwasubiri, lakini hakijaharibika kitu kwa sababu yeye anajua vingi pia kuhusiana na bima ya afya. Labda niweze kumpa nafasi yeye hivi sasa aweze kusema mawili matatu. Ndugu Michael Chegeni, nikukaribishe. Unaweza ukajitambulisha majina yako alafu ukaongea mawili matatu ili tujue wananchi wanaanzia wapi siku hii ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, mimi naitwa Michael Chegeni, afisa matekelezo wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Ofisi ya mkuu mkoa wa Mwanza. Kwanza, kama tulivyosema wiki iliyopita kwamba Mfuko wa Taifa Bima ya Afya ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 1999 na utekelezaji wake ulianza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2001. Mfuko wakati unaanzishwa ulenga sana wafanyakazi wa serikali, lakini kadri muda unavyoenda uhitaji wa Watanzania kujikinga na janga kabla ya janga unakuwa ni mkubwa. Hivyo serikali imekuwa ikiboresha sheria iliyoanzisha mfuko huu ili iweze kuendana na wakati na kuweza kuwafikia au huduma ya mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya iwafikie Watanzania walio wengi. Lengo lilikuwa ni kwamba ikifika mwaka 2020 tuwe na wigo mpana wa utoaji huduma wa mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kama tulivyosema wiki iliyopita kwamba bima maana yake ni kinga kabla ya janga. Ziko bima za aina nyingi. Kuna bima za magari, bima za nyumba, kuna bima za maisha, lakini hii ni bima ya afya. Haina tofauti sana na bima zingine kama bima za majanga mengine, lakini tunasema kwamba ni bima ya afya kwa sababu ni kinga kabla ya janga. Tunachangia kabla hatujaugua, ili siku tukiugua basi tukapate huduma ya matibabu pasipo kulipia chochote kile, kwani tutakuwa tumeshachangia kwenye mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ambao utakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba sisi wa Tanzania ambao ni wanachama mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tunapata huduma iliyo bora, kwa sababu ndugu zangu, hakuna mtu anayejua kwamba kesho kutakuchwa vipi, kesho ataamka vipi nyumbani kwake, kesho ataugua nini na atatibiwa nini na akiwa wapi na kwa gharama zipi. Lakini unapojiwekea kinga ya maisha, kinga ya janga, ina maana kwamba unalipia kabla hujaugua, ili siku ukiugua, hata kama una pesa, wewe utaenda hospitali ukiwa na kadi yako ya bima afya, utaenda kutibiwa. Kwa kifupi nianze na hivyo, ndugu mtangazaji.
Asante sana, nikushukuru. Itifaki imezingatiwa. Bakama, asante, maana ndo salamu ya hapa. Kwa na mimi nimefurahi kwa sababu ni vizuri ukafata utamaduni unaokuta maeneo ambayo unakuwa umefika, kwa sababu ninyi ni wenyeji wangu, basi tutaenda hivyo. Nadhani mmemsikia mgeni wetu ameweza kuelezea mengi, lakini pia kuna watu ambao walikuwa na maswali wiki iliyopita, mtaweza kupata fursa ya kuuliza maswali, lakini kwa sasa tupate break fupi kutoka studio, alafu tukirejea tutaanza na maswali moja kwa moja. Kwa kama swali lilikuwa linakupiga piga chenga, liweke vizuri. Maswali nitapokea maswali matatu, alafu afisa atayajibu, then tutaendelea na maswali mengine. Karibu kwa ajili ya maswali. Simama tu. Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Kulwa Benja. Swali langu nauliza kwa afisa
Matekelezo.
wa matekelezo kwamba nimeona kiingilio kwenye upande wa afya ni kikubwa. Je, kimelenga wananchi wa kipato gani? Kwa sababu kiingilio ni kikubwa, alafu wananchi wapo wenye hali ya chini ambao hawawezi kukizi ile gharama. Sasa wamejipanga vipi ili nao watu wa hali ya chini waweze kuipata hiyo gharama waingie kwenye mfuko?
Asante kwa swali lako. Tunaendelea maswali. Swali lingine, karibu. Simama, jitambulishe.
Mimi naitwa Saidi Kalole.
Saidi Kalole.
Ndio.
Karibu.
Mimi swali langu mimi nikichangia
Sauti.
swali langu nalenga hivi, nikichangia mfuko wa bima wa afya, nipo Mwanza, nipo leo Mwanza, kesho nipo sehemu nyingine. Hiyo huduma nikienda nikipata, naweza nikapata huduma sehemu nyingine tofauti na Mwanza.
Sawa. Anauliza akichangia huduma ya afya yuko Mwanza, akihama akaenda sehemu nyingine, je, anaweza akaipata ile huduma wakati alichangia kati akiwa Mwanza? Swali la mwisho. Karibu.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Deus Shinengo. Nina swali kwa mgeni wetu. Kwa mfano mimi nimechangia labda kwa muda wa miaka hata mitano minne, lakini sijatibiwa kama mimi binafsi. Baadaye nikawa labda nimefariki labda ghafla. Je, ile bima kuna mtu anaweza akairisi akaiendeleza? Mtu mmoja mmoja kuitoa 1,500,000 kwa mwaka nimeonekana ni hela kubwa sana. Sasa kama kwa sababu hii bima ni ya afya, ni ya taifa, labda nani wa mgeni, labda kutakuwa na sera ambayo serikali inaelekea labda kutusaidia sisi watu wa hali ya chini, labda kama kuna matumaini kwamba imepanga labda kutusaidia watu wa chini, labda tuchangie kidogo na serikali iweke mkono wake pale ili tuweze kufaidi bima hii. Nashukuru sana.
Asante, asante sana kwa maswali. Tuende kwa afisa matekelezo kutoka Shirika la Bima ya Afya la Taifa aweze kutoa majibu. Karibu ndugu Michael Chegeni.
Asante ndugu mtangazaji. Nianze na swala la kwanza alouliza kaka yangu pale kwamba kiingilio cha bima afya ni kikubwa sana. Je, mfuko hauoni sababu ya kuwafikiria watu wa chini? Ni wazi yawezekana kwamba kiingilio kikawa kikubwa kwa nafasi utakayoiona kwamba wewe inakufaa. Kwa mfano, wiki iliyopita tulisema kwamba kwa kiingilio au kwa mtu binafsi ambaye anataka kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya analipia shilingi 1,501,200 kwa mwaka. Anaweza akawa yeye peke yake au na wanufaika wengine wasiozidi 6, ambao tukasema ni yeye mwenyewe, mwenza wake wa ndoa, watoto wake wa kuzaa walio chini ya umri wa miaka 18, au kama wako zaidi ya umri wa miaka 18 basi wao wako shule wanasoma, na tutahitaji kupata vidhibitisho kutoka shule au taasisi wanayosoma. Lakini pia anaweza kaweka wazazi wake, baba na mama au wakwe zake. Hiyo ni kanuni au ni sheria inavyomtaka mtu binafsi kuingia kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya. Lakini kuna kundi jingine ambalo tunaita kikoa, ambao tunaingia katika umoja wa makundi mbalimbali. Mfano sisi wana Bakama tukijiunga tukawa na chama chetu au kikundi chetu kikasajiliwa kwamba sisi tutaingia kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa mwamvuli wa Bakama kwa kulipia shilingi 76,800 kwa kila mmoja. Sasa hii kweli inaweza kawa ni kiasi kikubwa kulingana na mtu mwenyewe, lakini tuende kwenye uhalisia. Uhalisia wa matibabu wenyewe ni magumu, ni gharama. Matibabu ni gharama. Leo hii tukisema 76,800 utatibiwa magonjwa yoyote yale ya gharama yoyote ile yanayotambulika na Wizara ya Afya, kwa maana kwamba magonjwa yanayofahamika ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa maana hiyo tunavyosema 76,800 ni kiasi kikubwa kukitoa kwa wakati mmoja, lakini pia kiuhalisia katika hali halisi ya matibabu ni gharama ndogo sana. Tunachanga 76,800 kwa maana kwa tuingia kama kikundi. Leo hii nikiingia kwa kulipia 76,800 kama mwanachama wa Bakama, si wote Bakama tutaugua kwa wakati mmoja. Nikiugua mimi nitatibiwa na hela zenu mlizochanga wenzangu wana Bakama. Akiugua mwandishi wa habari huyu kesho atatibiwa kwa hela zetu sisi wana Bakama, kwa sababu ile tunayochanga tuugui mara moja wote kwa wakati mmoja, ile inakaa kwenye kapu. Ndio maana tunasema kwamba utatibiwa kwa gharama yoyote ile. Lakini tukaenda kwenye uhalisia, ndugu yangu, sisi sote hapa ni watu wazima. Kama tushawahi kuuguza watoto au sisi wenyewe tukaenda kwenye hospitali tukalazwa siku mbili tatu, tukitoka gharama yake ni zaidi ya shilingi 76,800. Uongo? Kwa wale ambao tumewahi kuugua tu malaria, sio kitu ambacho ni cha kuficha. Malaria tunaugua kila siku. Je, kama mimi mwenyewe nimeugua nikaenda kutibiwa hospitali nikatibiwa malaria 76,800 inatosha? Haitoshi kuhalisia. Kwa hiyo ile hela 76,800 ni hela kubwa, ni nyingi kuitoa kwa mtu mmoja mmoja kulingana na uwezo. Lakini tunapoichanga namna hii inatusaidia kutibu magonjwa, si kwamba tunaugua malaria tu, magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa mfano, daktari atanisaidia, kipimo kimoja cha CT scan ni shilingi 250,000. Mwanachama wa bima afya umeugua tu, kipimo kimoja shilingi 250,000. Kipimo cha MRI 550,000, kipimo kimoja tu. Lakini ukiwa mwanachama wa bima afya umelipia 76,800, magonjwa ya kila aina kwa gharama yote utatibiwa kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo hizi gharama tunaweza kuziona ni kubwa sana, lakini kwa upande mwingine ni ndogo sana ukilinganisha na hali halisi ya uhitaji au gharama za matibabu kwa hapa nchini. Swali la pili ulizo kwamba mchangiaji akijiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya akiwa Mwanza na akahama Mwanza akaenda sehemu nyingine, je, ataendelea kuwa mwanachama wa mfuko wa taifa wa bima? Ndivyo hivyo. Jibu ni kwamba, jibu ni ndio, kwamba wewe ukiwa mwanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya Umeingia kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya kupitia Bakama, baadaye ukaamua kwamba shughuli zako za kuendesha maisha umeamua kuzihamishia sehemu nyingine, kwa mfano Zanzibar au Mtwara. Wewe utaenda na kile kitambulisho cha mfuko wa taifa wa bima ya afya kokote kule uliko utakitumia mpaka mwaka utakapoisha. Mwaka ukiisha utakirudisha kwenye ofisi zetu za mfuko wa taifa wa bima ya afya utakazokuwa karibu nazo. Kwa hiyo bima ya afya hii utatibiwa kokote hapa nchini. Kwa hiyo si kwamba mwanachama ukihama Mwanza basi na wanachama wako kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya utakuwa umekoma. Hapana, utaendelea kuwa mwanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa kipindi chote cha mwaka mzima ambacho utakuwa umejiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Swali jingine nafikiri kama sikulielewa vibaya kwamba yeye ni mwanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya kama mtu binafsi, amelipia shilingi 1,501,200 kwa mwaka, lakini kwa kipindi cha miaka 4 mpaka 5 hakuweza kuugua. And then anaweza akasema anaweza kumrithisha mtu kwamba akafariki, kwamba baada ya kufariki ule wanachama wake wa bima ya afya anaweza akamrithisha mtu mwingine akaendelea nao, kwa sababu kwa kipindi chote amekuwa mwanachama na hakuweza kutibiwa. Jibu ni hapana. Bima ya afya unaolipia ni kwako wewe na wategemezi wako. Kwa mfano, mimi nikiwa mwanachama mfuko wa taifa bima ya afya kama mtu binafsi, nimeingia na wategemezi wangu, lakini mimi mwanachama mchangiaji nikawa nimetangulia mbele ya haki, kadi yangu ya bima ya afya haitatumika kwa mrithi yoyote wa kwangu, isipokuwa wale ambao nitakuwa nimewaingiza kwenye bima ya afya kama wanufaika wangu, kama wategemezi wangu, wataendelea kuwa wanachama kwa kipindi chote cha mwaka mzima, kwa sababu wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa mtu binafsi anachangia mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo mwaka ukiisha anaomba tena wanachama upya. Kwa hiyo nikitangulia mbele ya haki, wale wanufaika wangu wataendelea kuwa wanufaika wa mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa muda wa mwaka mzima. Mwaka ukiisha, basi wanachama hao utakuwa umekoma pale. Lakini pia kadi yangu ya bima ya afya baada ya mimi kuwa nimefariki haitaweza kutumika tena, kwa sababu ile kadi ina jina langu na ina picha yangu na ninapaswa kwa mujibu wa sheria inihudumie mimi, haihamishiki kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo huwezi ukairithi.
Asante sana Bakama. Tunaendelea maswali kwenye ambaye hajaelewa swali la nyongeza, karibu. Naona mwenyekiti amefika. Habari yako?
Salama, habari za kwako? Asante. Swali langu lina A na B. A inaanzia hapo hapo mheshimiwa alipomaliza. Ameongelea kwa bima ya afya kwa mwanachama binafsi. Je, kwa yule ambaye ni mtumishi wa serikali na huwa anachangia kila mwezi akafa kwa bahati mbaya, je, wale wategemezi wake, na ina maana baada ya mwezi kuisha na ule wanachama utakuwa umekoma? Hilo la kwanza. La B, ni kweli shilingi 78,000 kama alivyosema ni ndogo sana. Mimi niko idara ya afya, ni ndogo sana kwa mwaka mzima. Sasa juzi tumesoma kwenye vyombo vya habari kwamba gharama ya matibabu imeshuka. Kwa mfano waliokuwa wanafanya operation ya 300,000 imebaki 150,000. Kwa hiyo maana gharama zimeshuka kama nusu, 50%. Sasa hawaoni kuna umuhimu wowote ule wa kutupunguzia hata gharama ambao wako nje na mfumo wa serikali, wakapunguza pia. Baada ya shilingi 1,500,000 kama ilivyo, basi iwe 750,000. Asante kwa mwaka.
Asante sana, nashukuru kwa swali lako. Anaitwa Dr. Wambura.
Naitwa Wambura Jackson.
Karibu. Simama.
Asante.
Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Kachwele Simon Kachwele. Nina maswali mawili. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa, mimi nikajiunga nikawa mwanachama, nikawa natoa kama kawaida mchango wangu, lakini nikiwa katikati au mwishoni wa mwaka nikaugua, nikachukua muda mrefu sana, ikachukua muda mrefu ambapo nitajikuta kwamba mwaka umeisha na ada yangu ya mchango imeisha. Nikiwa katika ugonjwa huo huo nikachukua muda hata wa miaka 2 au 3. Je, Nitaendelea kutibiwa au matibabu yatasitishwa mpaka nilipe tena? Swali la pili, hata kama nitalipa au sitalipa, pengine muda nitakaotumia kutibiwa iwe miaka 2 au 3 na kuendelea, nitakuja tena nitozwe ile hela ambayo itakuwa inadaiwa kwa mwaka, kwa kipindi nilichokuwa natibiwa. Asante.
Asante. Swali la mwisho.
Kwa jina naitwa Shija Faraji, ni mkazi wa eneo hili la Bakama. Nilikuwa na maswali ya kuuliza kwa mheshimiwa mhudumu wa afya. Swali langu linaendana na rejista ya Bakama. Bakama ameongelea kwamba Bakama, yani kikundi kilichosajiliwa kila mtu anatoa 78,000. Sasa nitaka nijue katika hiyo 70,000 na aliyeisema ni inatakiwa ifikie 1,500,000 kwa wanachama wote ama itazidi zaidi ya hapo? Na sisi wanachama tutachukua tena mzigo mwingine wa mke, mtoto na nani huko na mzazi kama alivyosema, au itakuwa tu ni register tu ile kikundi? Nilikuwa naomba nipate majibu haya.
Asante. Asante sana. Turudi kwa afisa matekelezo kwa ajili ya majibu ya maswali. Tunaenda maswali matatu matatu na muda wetu unatutupa mkono sana. Naomba tujitahidi kujibu kwa ufupi maswali haya.
Asante, nitajitahidi kujibu kwa ufupi, lakini nimezoea kutoa elimu, wakati mwingine anachukua muda mrefu kukielezea kitu ili wanachama wangu waweze kukielewa kwa urahisi zaidi.
Waeleze tu kifupi alafu.
Dokta kauliza kwamba kwa mtumishi wa umma ambaye anachangia kwa kila mwezi, kafikia sehemu kwamba akatangulia mbele ya haki, wale wategemezi wake wataendelea kunufaika kwa muda gani? Sheria inasema kwamba kwa ukomo wa mwanachama wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya ni aidha kufukuzwa kazi, kufariki au kusimamishwa kazi. Sasa ukifariki, mfuko unatoa siku 90 kwa wale wanufaika wengine kuendelea kunufaika na Mfuko wa Taifa Bima ya Afya na huduma za matibabu za bima ya afya. Baada ya pale huduma itasitishwa. Lakini swali lake la pili alikuwa anauliza kwamba mfuko hauoni kwamba kuna umuhimu wa kupunguza gharama za matibabu kwa vile serikali imetangaza kupunguza gharama za matibabu. Jibu ni kwamba serikali haijatangaza kupunguza gharama za matibabu, isipokuwa katika ile price list ambayo inatolewa na serikali ambayo inawekwa kwenye mkataba wa watoa huduma na sisi Mfuko wa Taifa Bima ya Afya, kuna marekebisho ambayo yamefanyika. Kuna bei fulani za soko za bidhaa kwa maana madawa zilikuwa chini kwa bei iliyokuwa nyuma iliyopita, sasa hivi zimeongezeka. Unaona? Kwa hiyo si kwamba huduma ya matibabu imeshuka kwa kiasi hicho kama ulivyosema, isipokuwa kuna bei mpya ambayo imeingizwa sokoni ambayo tumepewa na serikali. Hii price list huwa haitengenezwi na Mfuko wa Taifa Bima ya Afya, isipokuwa inaandaliwa na serikali na Mfuko wa Taifa Bima ya Afya unapewa maelekezo. Anauliza kwamba akijiunga na Mfuko wa Taifa Bima ya Afya alafu kwa mwaka mzima, mwishoni mwa mwaka akawa, kabla mwisho wa mwaka akawa ameugua, lakini kuugua kwake kumchukua muda mrefu, kwamba mpaka kipindi ambacho cha wanachama wake wa bima ya afya utakuwa umeisha, je, ataendelea kupata huduma za matibabu za bima ya afya? Jibu ni kwamba utapata huduma kwa kipindi chote ambacho utakuwa mwanachama, kwa maana kusema kwamba kama umekuwa mwanachama kwa miezi 12, kwa maana kwamba mwaka mzima, kabla hujafikisha miaka 12, miezi 12, umefikisha miezi 11 na nusu, utaendelea kuwa mwanachama mpaka tarehe ya mwisho. Kama tarehe ya mwisho ni tarehe 30 mwezi wa 10 2016, ikifika pale wanachama wako utaishia pale. Vinginevyo itabidi uchukue fomu ujaze upya ya kuendeleza wanachama wako. Swala la pia si kwamba anaweza kaendelea kutibiwa wakati akiugua and then akipata nafuu akipona aje adaiwe. Jibu ni hapana. Mfuko wa Taifa Bima ya Afya haumdai mwanachama, unapaswa ulipie kabla hujaugua. Ndiyo maana ya bima. Bima hii ya Mfuko wa Taifa Bima ya Afya haina tofauti sana na bima za magari.
Huwezi kusema kwamba gari langu insurance imeisha leo, niendelee kulitumia, kesho nikipata ajali, sawa, nikimbie bima nikakate. Insurance hatakubalia. Ndivyo mfuko wa taifa wa bima ya afya ulivyo. Unapolipia leo tarehe 26 mwezi wa 9 2016, wanachama wako utaisha tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2017. Kwa hiyo kabla tarehe 25 mwezi wa 9 2017 haijafika, inabidi urenew wanachama wako. Swali jingine limeulizwa kwamba shilingi 76,800 inatakiwa kwa kikundi kama Bakama. Je, inatakiwa ichangwe na wanakikundi ili ifike shilingi 1,501,200 kwa wanachama au inakuwaje? Nafikiri kaka aliuliza pale. Jibu ni kwamba wanachama mtu binafsi, yeye anaingia kama mtu binafsi, hahitaji mwamvuli wa taasisi yoyote ile. Ndio maana tunapokuja hapa tukisema Bakama waingie kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya, lazima tuhakikishe kwamba Bakama wamesajiliwa kisheria na serikali, wana katiba yao. Huo ndio mwamvuli. Kwa hiyo ukiingia kupitia Bakama, umeingia kwa mwamvuli wa Bakama. Ndio maana mnakuja wengi, hamji kama mtu mmoja. Ndio mwanzo nikasema kwamba tunaichangia sisi kama kikundi, tunaichanga yote tunaweka kwenye kapu moja. Kwa maana kwamba leo nikiugua mimi mwanachama Bakama hatutaugua wote, lakini hela tuliyochanga Bakama itanisaidia kunitibu mimi, kunirudisha. Ni kwa kila kichwa, si kwa kikundi, kwa kila kichwa cha kikundi. Kikundi inakuwa ni mwamvuli kwa sababu sisi tunafahamiana, lakini tunaweza kuingiza pia wategemezi wetu, familia zetu kupitia wanachama wetu sisi wa Bakama. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka vizuri.
Labda wangapi wana familia wategemezi kwenye hapo?
Wanufaika ni watu wasiozidi 6.
Kwa akiwa amejiunga kupitia mwamvuli wa chama anaweza akawa na wategemezi wake 6 kama ilivyo kwa watu wengine.
Ndio hao 6, hao wanufaika wengine na wao kila mmoja atamlipia 76,800, lakini wao si kwamba tutahitaji wao wanachama wa Bakama, kwa sababu yeye ni familia yake na yeye ndio mwanachama wa Bakama, basi ule mwamvuli wa yeye kuwepo kwenye Bakama ndio unawafanya wale waingilie kwenye wanachama wake wa Bakama.
Asante, nashukuru kwa majibu. Naomba maswali matatu ya mwisho. Karibu mwenyekiti.
Asante. Mimi swali langu linaenda hapa. Tumeona kuna, tunasikia na wengi tunaambiwa kwamba kuna bima zinagharamia hivi, mfano umepata ajali, umekatika mkono, kuna malipo unalipwa kutokana na ule mkono wako, aidha mguu, kuna malipo, umepofuka macho, bima inakulipa kulingana na ulemavu. Je, bima yenu nyewe inakuwaje juu ya matatizo kama hayo?
Asante. Swali la pili. Karibu.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Saidi Nasoro. Nilikuwa napenda kuuliza kuhusu swala la bima afya kwamba bima afya inavyoonekana kwa kweli kwamba inakuwa inawagawa watu katika mazingira fulani ya kwamba kuna watu wanaostahili kuwepo kukua na kuwemo na kuna watu ambao hawastahili kuwemo, hususan tukiangalia watu wa vijijini. Vijijini kama vijijini kuwapata wanachama hususan watu 76 wajiunge ndani ya swala la bima afya. Ni nani atakayeweza kutoka hapa aende awape elimu ya kuweza kuwashawishi wapatikane watu 76 wajijenge, wajiunge wao katika wanakikundi, wajiunge na mazingira jinsi yalivyo. Je, wanawapataje watu wa kijijini kuwapata katika kikundi kimoja watu 76 kwa wakati mmoja? Ni nani anaweza kwenda kuwashawishi, bima afya wenyewe au
Subiri, 76,000 ni hela ambayo unatoa wewe kama uko kwenye chama. Sio kwamba chama chenu kiwe na watu na 76, a. Yaani 76 ni hela unayotoa kama utajiunga kwenye bima ya afya kupitia mwamvuli wa chama. Kama una swali lingine?
76,000 ni katika swala la pesa hilo. Swala lingine ambalo nilikuwa nataka niulize ni kwamba bima ya afya kama bima ya afya katika ile 1,600,000 na ni 1.5 milioni ile, inasemekana kwamba mtu atakayetoa kwa mfano 1.5 milioni ni vyepesi kupata huduma tofauti na mtu ambaye atakuwa amejiunga kwenye kikundi atapewa huduma hafifu tofauti na yule wa 1.5 milioni.
Sawa, watatupa majibu. Naomba swali kwa mtu ambaye ni mpya kabisa. Karibu diwani.
Asante sana mtangazaji. Mimi nilikuwa na swali kwa afisa wetu kutoka bima ya afya. Kumekuwa na malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi kwamba wakifika maeneo ya huduma wanaonekana kama ni kero, hawawajali, hawahudumii.
Wana mpango gani wa kutatua kero hiyo? B, kumekuwa na matangazo mbalimbali ya kuhamasisha wananchi kuhusu bima ya afya yakifanyika kwa television na magazeti, lakini sidhani kama wanawafikia wananchi wengi. Shirika hili ambalo linahusu bima ya afya lina utaratibu gani wa kuzunguka kata hadi kata, tarafa au kijiji hadi kijiji kuweza kutoa elimu hii na kuweza kuwafanya wananchi waweze kujiunga na bima ya afya, kwa sababu imeonekana ni muhimu sana. Kweli kuna gharama kubwa kwa ajili ya matibabu ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema wafikie wananchi walio chini.
Asante, nikushukuru sana diwani kwa swali lako. Tupate majibu sasa kutoka kwa afisa matekelezo. Karibu.
Asante. Swali lililoulizwa na mwenyekiti ni kwamba kuna bima ambazo zinatumika kwa ajili ya kutoa fidia kwa wenzetu wanaokutana na majanga aina mbalimbali. Je, bima yetu ikoje au mfuko wa taifa bima ya afya wenyewe ukoje? Mfuko wa taifa bima ya afya hautoi malipo au fidia yoyote kwa mwanachama wake ambaye pengine anakutana na majanga ya aina mbalimbali. Isipokuwa mfuko wa taifa bima ya afya unagharamikia matibabu ya wanachama wake. Swali jingine limeulizwa kwamba mfuko wa taifa bima ya afya unagawa wanachama wake kwa maana ya kwamba shilingi 76,800 ni nyingi, lakini pia kuwa organize watu wakiwa vijijini inakuwaje ili waweze kujiunga na mfuko wa taifa bima ya afya. Kwamba ndugu zangu huko vijijini wenzetu wako kwenye vikundi vya aina mbalimbali. Kuna vikoba, kuna vibindo, kuna vyama vya wanandugu. Hivyo vyote viko kwenye mfuko wa taifa bima ya afya. Sisi tumezunguka kote mpaka vijijini, mpaka visiwani kwa wavuvi tumefika kutoa elimu hii na watu wamejiunga na mfuko wa taifa bima ya afya. Si hapa Mabatini tu, hadi huko vijijini mfuko wa taifa bima ya afya wanaufahamu, tumeshazunguka na kuna vikundi ambavyo tunaweza kutolea ushuhuda. Huduma zetu ziko sawa, hazina tofauti. Mfuko wa taifa bima ya afya hauna nia ya kufanya biashara. Ni taasisi ya serikali inatoa huduma kwa wanachama wake. Ndiyo maana moja ya kauli mbiu zetu ni kwamba mwenye kiasi kikubwa anamsaidia mwenye kiasi kidogo, kwa maana kwamba kuna wanachama ambao ni wanachama wanaochangia kwa mwezi, watumishi wa taasisi mbalimbali na watumishi wa umma wanakatwa 3% ya mshahara kwa mujibu wa sheria. 3% hiyo inategemea kwamba wewe mshahara wako ukoje. Mwenye mshahara shilingi 50,000, 3% yake ni tofauti na mwenye mshahara shilingi 10,000. Kwa hiyo 76,800 na unaingilia kupitia mwamvuli wa kikundi kwa sababu mnakuja wengi. Na
Asante sana, tuende na lingine tumalize hilo la diwani.
Mheshimiwa Diwani, nikueleze tu kwamba mfuko wa taifa bima ya afya, kwa sababu tunakimbia na muda, una mpango au utaratibu wake wa kuzunguka kata kwa kata ambayo tunaita going rural na urban, going urban, kata za mjini na tarafa za mjini. Huwa tunazunguka kwenye taasisi mbalimbali na vikundi mbalimbali kutoa elimu kwa wanachama wetu. Kwa mfano, mwaka jana tulifanya mzunguko kwa kata za zilizo kwenye halmashauri ya wilaya Nyamagana, zikiwepo kata za Pamba, Nyamagana. Tukaenda pia kwenye taasisi kama kwa RPC pale tukakutana na wanachama wetu ambao ni wafanyakazi walio chini ya RPC.
Kwa mnazunguka, linatosha hilo.
Kwa hiyo tunazunguka.
Kuhusiana na wagonjwa wakienda wenye wanatumia hiyo huduma kwamba wananyanyapaliwa, wanaonekana mzigo haraka haraka.
Hapana, hizo ni hisia ambazo zilikuwepo huko nyuma wakati mfuko unaanzishwa. Ndio maana wiki iliyopita niwatolea mfano, ukienda Seketule kuna wodi maalum kwa ajili ya center maalum kwa ajili ya wanachama mfuko wa taifa bima ya afya.
Asante, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho kwa leo ni kuwataka tu Watanzania wenzangu kujiunga na mfuko wa taifa bima ya afya.
Asante sana, shukrani.
Asante sana.
Mwenyekiti mwenyeji wangu, naomba neno lako la mwisho.
Asante sana watu wa Barmedas TV kwa kutujali na kurudi kwa siku ya leo kwetu. Pia asante sana wanabaraza mliohudhuria siku hii, maana nimefarijika na nimefurahi. Mada imeisha, wiki iliyoisha ilitusumbua, ila leo majibu yameridhisha.
Kwa hiyo mimi sina cha kusema zaidi ya kutoa shukrani za dhati kwa Barmedas TV, wanabaraza na mheshimiwa mgeni wetu, pia mheshimiwa diwani, nawashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana mwenyekiti. Diwani, neno lako la mwisho.
Kwanza kabisa penda kutoa shukrani kwa afisa kutoka bima ya afya kwa kuweza kutoa semina elekezi kwa wanabakama, wananchi wa Mabatini na wote wale waliokuwa wanaangalia kipindi cha leo katika televisheni yetu. Pia nawashukuru Barmedas kwa kuweza kufika kwa mara ya pili hapa Bakama na kata yetu ya Mabatini. Naomba msituchoke tunavyowaita, naomba mje ili tuweze kuzungumza na kupeleka ujumbe kwa wananchi wote wa Mwanza.
Asante sana kwa niaba ya Barmedas TV, mimi nasema tunashukuru, lakini siku zote natakiwa mjue kwamba Barmedas siku zote sisi tunatangulia na wengine wanafuata. Nikushukuru sana mtazamaji ambaye ulikuwa umetune Barmedas TV muda na wakati kama huu ukatazama kipindi cha Sikika, Sikika mpaka Kieleweke. Nikwambie tu kipindi hiki huwa kinakujia kila siku za Jumatatu saa 12 mpaka saa 1. Tunazunguka vijiwe mbalimbali, tunakunywa kahawa huku tunaongea mambo mazuri, mada nzuri kama ulivyoona hapa, ni mwendo wa kusikika mpaka kieleweke. Nikushukuru sana, lakini nishukuru crew yangu nzima nilokuwa nayo. Nilikuwa na wapiga picha wangu Kasimu, Eva, Festo, nilikuwa na director wangu Simba Kabonga na mafundi mitambo wote. Asanteni kwa niaba ya timu nzima Barmedas TV. Mimi ni Rehema Evans, endelea kutazama Barmedas TV, sisi tunatangulia, wengine wanafuata.